Ni wakati mzuri wa kuweza kusikiliza vipindi vyetu vya Unajimu wa Nyota katika chaneli yetu ya YouTube ya Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota. Kwa wale ambao wamefuatilia vipindi vyetu, wamejifunza masomo mbalimbali, wamepata elimu nyingi na wamepata ufumbuzi mwingi wa mambo yao na kuweza kujitatulia mambo yao wenyewe, na hata wengine kufika ofisini kwetu kupata huduma kutoka nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali. Ingia katika chaneli yetu ya YouTube uweze kusubscribe, kulike na kuweza kufuatilia vipindi vyetu au kuwa wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu vya nyota. Mada ya leo nazungumzia ikiwa mambo yako yameshindikana kutatulika. Wewe ambaye una mambo yako mazito yameshindikana kutatulika, au mambo yako yameshindikana, umetembea, umetembea, umezunguka, umekaa chini, umeinuka tena umezunguka, unaweza ukaisikiliza hii mada kwa makini ili uweze kujua jinsi ya kuweza kujisaidia. Mada ya leo, ikiwa mambo yako yameshindikana kabisa kutatulika au kusaidika, unaweza ukafika ofisini kwetu Dar es Salaam au Tanzania, maeneo ya Kinyerezi Kifuru, unaweza kutatuliwa hayo matatizo yako. Kitu cha kwanza kabisa, kama unataka kujisaidia mwenyewe ikiwa mambo yako yameshindikana, naomba unisikilize kwa makini kwa sababu ni kitu kizito na kifundisha, na katika mada zangu zote nadhani kitu hiki sijawahi kukifundisha. Chukua mzizi wowote uliokatiza njia. Wewe ambaye mambo yako yameshindikana kabisa, chukua mzizi wowote uliokatiza njia, au watu wengine wanaita mkinga njia. Ukisha uchukua ule mzizi, wakati wa kuchukua, sharti la kuchukua ule mzizi, ukishauona katika pitapita zako mzizi uliokatiza njia, chukua panga, shoka, au kitu chochote au jembe, nenda pale akazungumze mambo yako, kanuie mambo yako muda wote, usimwogope mtu yeyote kwa sababu huo hauna masaa maalumu. Ukishanuia mambo yako yale yaliyozuilika ambayo hayavuki kwenda mbele au hayaendi mbele, nikatie huo mzizi, kata huo mzizi pande zote mbili, kata upande huu na kata upande huu katikati ya ile njia ulikopita. Ukishaukata huo mzizi wako, ukishaukata huo mzizi wako, rudi nao nyumbani, nenda kakatekate vipande, kauanike. Ukishakatakata vipande, unaweza ukakata vipande 7. Ukishakata vipande 7 vilivyo sawa, vianike vile vipande 7. Ukishavianika vitwange. Ukishavitwanga vile vipande vyako 7, vikisha kauka, ukishavianika vitwange upate unga wake, na unga wake ukishakauka unaweza ukatutafuta na ukafika ofisini kwetu tukakupa dawa za kuchanganyia ili uweze kupata ufumbuzi wa mambo yako yaliyokuwa yamezuilika, yaliyokuwa yamefungwa, yaliyokuwa yamerudishwa nyuma na yaliyokuwa yamezuiliwa kwenda mbele au yaliyokuwa yamezuiliwa kwenda juu. Hii ina maana kwamba ukipata mzizi huo umepata ufumbuzi wa mambo yako. Ukifika huku tutakupa maelekezo ya jinsi ya kufanya au jinsi ya kuchanganyia na baadhi ya dawa ili uweze kufungua mipango yako, miradi yako, ufungue viwanda vyako, ufungue kampuni zako, ufungue biashara zako na ufungue vitu vyako vyote vilivyokuwa vimefungwa au vimeharibika au vilikuwa vimeshaharibika kabisa. Kuna baadhi ya watu wengine hata akitaka kuuza duka lake labda amelichoka, anataka kuliuza, hawezi kupata mteja. Anauza gari yake, hawezi kupata mteja. Anauza nyumba yake, hawezi kupata mteja. Basi ukishapata hicho kitu utatupigia simu au utafika ofisini kwetu au utafanya mawasiliano na sisi kwa kutumia namba 0713340948 na namba nyingine ni 0787432148. Namba nyingine 0765407433. Au kama uko karibu unaweza ukakaribia ofisini kwetu Dar es Salaam Tanzania, maeneo ya Kifuru Kinyerezi. Watu wengi wanauliza Kifuru iko wapi? Kifuru ni sehemu mpya mpya, ni njia ya kwenda Mbezi, stendi ya Magufuli. Kwa hiyo kwa wale wenye matatizo mbalimbali watafika ofisini kwetu, na kama wameshindwa kupata huo mkinga njia au mzuia njia au mzizi uliokatiza njia, basi wataikuta imejaa tele ofisini kwetu. Tutawachanganyia na tutawapa namna ya kutumia, au utasafisha nyota yako kwa siku 3, siku ya 4 wewe unaenda kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Kama ulikuwa huolewi, upati kazi na mambo mbalimbali, uko mkoani, uko nchi mbalimbali, ukisikiliza tangazo hili katika chaneli yetu ya YouTube utatutafuta na tutakupa maelekezo mazuri ya kuweza kutatua matatizo yako. Mara nyingi huwa nasimama vipindi vyangu vya YouTube, lakini nikisimama Nakuwa nachukua muda mwingi kufanya utafiti wa vitu ambavyo vinawasibu watu na vitu vinavyowasumbua watu wengi. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa mnajimu wa nyota, mtaalamu, mtabibu na mambo mbalimbali, lazima utulize kichwa, uwe mchunguzi kuweza kujua ni vitu gani ambavyo unaweza kuwasaidia wateja wako wakaondokana na ile matatizo mazito kabisa ambayo yameshindikana. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.